Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bihamdillah tumekutana tena katika mwendelezo wa durusi zetu za tafsiri ya Qur'ani, ambapo jana tuliishilia katika aya ya 31, kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa an alqi asaka falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin. Aya 31 ndani ya surati Al-Qasas. Aya hii ilikuwa ni muunganiko wa safari ya Nabiullahi Musa kutoka katika miji ya Madian kuelekea katika miji ya Misri, ambapo baada ya msafara wake katikati ya safari aligundua sehemu kuna wakamoto, ndipo alipowaambia watu wake, umkuthu inni anastu naran la'alli atikum minha bikhabarin au jadhwatin minan nari la'allakum tastalun, embu nisubirini hapa, mimi nimeona moto, huenda nikawajieni kutoka kwenye moto huo na habari, au nikapata kijinga cha moto ili mpate kuota kuondoa baridi katika miili yenu. Moto ule haukuwa kama yalivyokuwa mawazo ya Nabiullahi Musa kwamba labda akifika atakuta kuna watu ndio waliokoka moto ule na atawauliza njia ya kuelekea Misri ni hipi, au kama atakosa hilo basi ataweza kuuhamisha na kuchukua sehemu ya moto huo ili kuwapelekea watu wake wakaondoe baridi katika mili. Hayakuwa mawazo yake yako sahihi. Angalia Allah tabaraka wa taala anavyouelezea moto ule, anasema falamma ataha, muda alipofikia moto ule, nudia, aliitwa Musa, min shati ilwadi alaymani, kutoka kuliani mwa ukingo wa bonde, fil buq'ati almubaraka, katika sehemu ile iliyobarikiwa, minashajara, katika mti. Aya Musa, alisikia hivyo akiitwa, ewe Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, hakika ya mimi ni Allah Mola wa walimwengu wote. Usije ukaja na matumaini kwamba utapata maelekezo ya njia kutoka kwa watu waliokoka moto huu, au ukachukua kijinga cha moto ukapelekea watu wako kuondoa baridi kwenye mili. Sio hivyo. Ana Allah, mimi niliokuita hapa ni Allah tabaraka wa taala rabbul alamin, ni Mola wa walimwengu wote na vilivyomo ndani yote ya ulimwengu. Mimi ndo Mola wao ambaye hii sauti leo umeisikia hapa. Na hapa ndipo Musa alipopata sifa ya kwamba ni Kalimullah. Tumeelewana eh? Kalimullah maana alizungumzishwa na nani? Alizungumzishwa na Allah tabaraka wa taala.
Baada ya kuelezwa kwamba hapo uko kwenye mikono ya mmiliki wa ulimwengu, akaambiwa wa an alqi asak, haya itupe chini hii fimbo yako. Fimbo hii Musa aliishi nayo muda mrefu. Fimbo hii Musa aliishi nayo muda mrefu kwa mawazo yake na yakini yake kwamba ni fimbo iliyotokana na mti. Tawi lile la mti lilichongwa vizuri, likatoka fimbo, ikawa anatembelea na kufanya shughuli zake. Na ndiyo ile fimbo ambayo Allah tabaraka wa taala alimfanyia mtihani mapema Musa kumweleza fimbo hile. Imekuja katika baadhi ya sura kama ilivyokuja katika surati Taha, wama tilka biyaminika ya Musa. Aliulizwa Musa, katika mkono wako wa kulia umeshika nini? Qala hiya asaya. Musa ajua wazi kwamba hii ni fimbo. Amwambia Allah, hii ni fimbo, fimbo ambayo nachungia wanyama wangu na naangushia baadhi ya haja zangu katika miti, wali fiha maaribu ukhra, lakini na malengo mengine napatia kwenye fimbo hii ninapotembelea na ninapochungia wanyama wangu. Qala hiya asaya ahushu biha ala ghanami. Moja wa malengo ya fimbo hii ni katika kuwachungia na kuwashingashinga wanyama wangu. Allah tabaraka wa taala akamwambia, alqiha ya Musa fa idha hiya hayyatun tas'a. Allah akamwambia, hebu itupe hiyo fimbo. Wewe wasema hiyo ni fimbo inotokana na mti ambayo wachungia wanyama na malengo nayo mengine, hebu itupe chini. Alipoitupa, fa idha hiya hayyatun tas'a, kutahama kifimbo ile imegeuka nyoka na tembea na kwenda mwendo. Hiyo iliyokuja katika baadhi ya sura nyingine. Lakini katika sura hii Allah anaielezea fimbo hiyo, anasema wa an alqi asaka, hebu itupe chini hiyo fimbo yako. Falamma raaha, maana yake akaitupa. Katika Qur'ani imekuja ala al-ijaz. Qur'ani imekuja ala al-ijaz, ndio maana ikawa ni kitabun mu'jiz, kwa sababu inazungumzia jambo alafu yale ya katikati yanaachwa, inazungumziwa matokeo ya jambo, ili mwenye kuisoma na kuisikiza Qur'ani akili yake iwe ala yakdha, iwe katika mwamko. Maana yake alivyoambiwa wa an alqi asaka, hebu itupe chini fimbo yako, maana yake kuna maneno mengi hapo katikati yamepita. Fa alqa asahu kama amarahu Allahu ta'ala falamma iltafata ilaiha raaha tahtazu kaannaha janu. Tumeelewana eh? Alivyoambiwa itupe chini, maana yake aliitupa chini, lakini sentisi hiyo haipo hapa, sio? Kwa hiyo hichi kitabu kimekuja ala al-ijaz, laisa ala al-itnab wa tatwil biduni faida. Lakini mtu mwenye akili anajua kwamba wa an alqi asaka falamma raaha, hebu itupe chini fimbo yako. Akili ya mwanadamu sasa inachaji hapo, lazima aliitupa chini, ndio maana akaiona inatingishika kama ilivyokuwa jinyoka. Tumeelewana eh? Lau ingelikuwa kila sentensi imeingizwa humu, basi kitabu hili lingekuwa labebwa na punda ndio lifike huko linakotakiwa kwenda, maana lingekuwa ni kubwa, paelezwa mambo yote yako hapo katikati, lakini imeeleza ala al-ijaz, lakini ala al-kamali, kwa ukamilifu. Allah anasema falamma raaha, pindi alipoiona fimbo hiyo, adhamiru yaudu ila al-asa. Falamma raaha, muda alipoiona fimbo hiyo, tahtazu, ikitingishika tingishika, kaannaha jannun, kama alivyonyoka. Wala mudbiran, alikimbia Musa, wala yuaqib, na wala hakugeuka nyuma. Angalia ili tukio ambalo Musa linamkuta, yuko yeye na muumba wake, lakini haoni hayo, amuoni muumba wake, yeye anasikia sauti.
Kwa hiyo mambo haya yanamtokea, yuko peke yake, hakuwa na mshauri kwamba lakini si ilikuwa ni fimbo yako hii, mbona waikimbia? Hebu turudi tukaiangalia fimbo hiyo. Hapana, alikuwa peke yake, ndio maana alipata hofu. Alipogeuka kuondoka, wala muaqib, na wala kuangalia nyuma. Ya Musa, Allah akamwambia, e Musa, aqbil, rudi, wala takhaf, na wala usiogope, innaka minal aminin, hakika wewe ni katika waliokuwa salama. Uko sehemu salama na umo katika watu waliokuwa salama. Kwa hiyo usiogope, mimi ni Mola wako mtukufu ambaye niko hapa. Lakini hii Allah tabaraka wa taala kana kwamba alimuingiza Musa kwenye training, alimuingiza kwenye tadrib. Hapa pia twajifunza kwamba yani mtu anapotaka kufanya jambo ala al-itqani, basi alifanyie mazoezi. Tumeelewana eh? Hivi piga picha kama Musa muujiza ule ungemtokea tayari yuko mbele ya adui yake Firauna. Maana yake ingelikuwa Firauna aikimbia fimbo ya Musa na Musa mwenyewe pia afanyaje? Akimbia fimbo yake. Lakini Allah tabaraka wa taala alitaka kumuondoa hofu Musa mapema kwa kumpa mazoezi. Hii inatuonyesha kwamba unapotaka kufanya jambo ujiandae. Hata kama walimudu kiasi gani, lazima uwe na maandalizi. Kwa sababu maandalizi unapokuja tabiki ile amal, basi utaitabiki ala al-itqani wa ala al-jauda, utaifanya kwa ufanisi mzuri. Kwa hiyo tizama, Allah aliweza kwenda mfanya muujiza huu mbele ya Musa, lakini mwanzo alimweka pembeni, alimweka chemba kabisa peke yake, hakuna mtu anamuona Musa. Akafundishwa, akafanyishwa mazoezi ya kuizoea fimbo ambayo inageuzwa nyoka, mpaka akazoea, akaambiwa la takhaf innaka minal aminin, usiogope wewe katika watu ambao ni salama, wako salama. Hii fimbo yako haiwezi kukudhuru, hii ni fimbo tu. Kwa hiyo ikawa ni muujiza. Na muujiza wanasema huwa ma yukhalifu al-ada. Tumeona muujiza ni kile kitu ambacho kiko tofauti na kawaida ya watu waliozoea. Kama ile yule nyoka angelitokea labda mjusi, kwamba Musa na mjusi wake alivyofika pale akamtupa chini akageuka nyoka, ingeonekana si huyu asili yake alikuwa ni mnyama. Tumeelewana? Lakini fimbo ambayo ni tawi la mti, mti tena ushakufa, maana fimbo ni mti ambao umekosa uhai, lakini ageuka yawa ni mnyama ambaye ana uhai. Hilo pia lilimshitua kidogo Musa alayhi salatu wassalam. Qala Ibn Kathir rahimahullah, inqalabat al-asa ila hayya, fimbo ya Musa iligeuka kuwa nyoka. Wa kanat kaannaha jannun fi harakatiha saria, ikawa fimbo hiyo kama joka linotembea kwa mwendo mkali. Ma'idhami khilqatiha, pamoja na umbile lake kubwa. Wattisai fammiha, na pamoja na domo lake kuwa pana, yani lilikuwa jinyoka jikubwa na lina mdomo mkubwa na meno yake yakigongana gongana. Kwa hiyo hilo lilimtia wasiwasi Musa alayhi salatu wasalam, kwa sababu hajapozoea, alizoea fimbo yake kuchungia ng'ombe, kuangushia matunda na mambo mengineyo, lakini ghafla imekuwa kama hivyo. Usluku yadaka fi jaibika takhruj bayda min ghairi su. Allah anamwambia ingiza mkono wako katika mfuko wako wa kanzu, takhruju bayda, utatoka hali ya kuwa mweupe, min ghairi suin, pasi ya tatizo lolote la kimaradhi. Maana yake fa adkhala wa aslaka yadahu fi jaibihi fakharajat bayda min ghairi su. Hii jumla yote haipo kuonyesha ijazi ya Qur'an. Ingiza mkono wako katika mfuko wako, mkono huo utatoka mweupe, min ghairi su, pasi ya kupata maradhi yoyote na udhia wowote.
Si kwamba labda utakuwa na ngalamba au utakuwa na maradhi ya ukoma, hapana. Min ghairi su, utatoka mweupe hali ya kuwa una tatizo lolote. Kama unavyoona balbu, mkono wake alikuwa akiuingiza kwenye mkono wake wa kanzu, kwenye mfuko wake wa kanzu, akiutoa basi unatoa mwanga, unatoa mwanga. Ameachwa, ameshatrainiwa katika ile fimbo. Sasa Allah tabaraka wa taala anampa muujiza mwingine kupitia mkono wake Musa alayhi salatu wassalam. Wadhmum ilaika janahaka min arrahbi, na ufumbatie mkono wako unapohisi hofu au kutokana na hofu. Ilikuwa mkono wake anapohisi hofu basi anaukumbatia kwenye ardhi hivi, basi hofu ile inamuondoka. Tumeelewana eh? Wadhmum ilaika janahaka, na ukumbatie, ufumbatize mkono wako katika ardhi yako au katika mkono wako mwingine, minarahbi, unapohisi hofu au kutokana na hofu kufanya hivyo. Musa alipokuwa akisikia hofu, basi mkono wake anauweka chini ya kwapa hapa ya mkono mwingine, basi ile hofu inamuondoka. Tumeelewana eh? Na Allah tabaraka wa taala ameleta kwa tashbihi ya janaha. Janaha katika lugha ya Kiarabu ni nini? Mbawa. Na mbawa kwa ndege, lakini kwa mwanadamu mbawa ni mathaba ya nini? Ya mikono. Mbawa za mwanadamu hazitwi mbawa, lakini ni mikono. Hata mtu anapoogelea basi anafanya fanya hivi kama vile ndege anavyoruka. Kwa hiyo ndiyo maana akafananisha mikono ile na mbawa, kwa sababu ndege anapofanya khudhuu ya jambo, anapotishiwa na jambo, mbawa zake haziwi na nashati, anakuwa mnyonge, zile mbawa zina nini? Kwa hiyo ndivyo alivyoambiwa Musa kwamba unapohisi hofu basi ingiza mkono wako katika sehemu yako ya kwapa huku na katika sehemu yako ya mkono mwingine pale unapohisi hofu, ili hofu ikuondoke katika jambo hilo. Fadhalika burhanani, basi hizo ni dalili mbili, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, ila Firaun, uende nazo kwa Firauna wa malaihi, na watu wake na wakuu wake. Imekuja fadhanika, tumelewana eh? Katika lugha ya Kiarabu ishara inakuwa kwa dha lilmudhakkari alwahid, dhi lilmuannathati lilmuannathi alwahid, tumeelewana eh? Dhani lilmuthanna. Fadhanika, maana hizo mbili, burhanani ni ishara mbili au ni dalili mbili, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, ila Firauna, uende kwa Firauna wa malaihi, pamoja na wakuu wake, waendee kwa ishara hizo. Ambayo ishara ya kwanza au muujiza wa kwanza ulikuwa nini? Fimbo. Muujiza wa pili ulikuwa nini? Mkono wake kuingiza kwenye mfuko kutoka mweupe. Ndio maana akawaelezea kwa tathnia, fadhanika, hizo mbili, burhanani ni ishara, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, au ni muujiza utokao kwa Mola wako, ila Firauna wa malaihi, uendao kwa Firauna na wakuu wake. Innahum kanu qauman fasiqin, hakika ya hao wamekuwa ni watu wenye kufanya uharibifu, ni watu mafasiki, yeye Firauna na watu wake. Innahum, hakika ya hao, kanu, wamekuwa, qauman, ni watu fasiqina, Wenye kufanya maasi na wenye kufanya ufasiki na uharibifu. Naam. Wanasema inna ni harfu taukidi. Ismu inna iko wapi? Naam. Ismu inna iko wapi? Kanu la hum dhamir. Asante. Hum au alhau hadha hu mabniyu ala dhamm fi mahali nasbi ismu inna. Naam. Khabaru inna iko wapi? Kana kanu la kanu min almutasarrifati kana yansibu yarfa'u lisma wa yarfa'u khabaran والضمير أو الواو ضمير متصل مبني على سكون في محل رفع اسم كان. قوما دو خبر كان منصوب. فاسقين نعتي على قوما وجملة كان واسمها وخبرها في محل رفع خبر إن. وجملة كان واسمها وخبرها في محل رفع خبر إن. Innahum kanu qauman fasiqina. Kanu qauman fasiqina, jumla yote hii iko sehemu ya raf'i, ndio inakuwa ni khabaru ya nini? Ya innahum, ambayo ni inna na ismu yake. Tumeelewana eh? Innahum kanu qauman fasiqin, hakika ya hao wamekuwa ni watu mafasiki. Qala rabbi inni qataltu minhum nafsa fa akhafu an yaqtulun. Musa akasema kumuomba Mola wake, Rabbi inni, ewe Mola wangu mlezi, hakika ya mimi qataltu minhum nafsan, mimi nimeua nafsi miongoni mwao. Huyo Firauna na wakuu wake unaoniambia niende na burhanani hizi, ana qataltu minhum nafsan, mimi nimeua nafsi miongoni mwao. Fa akhafu an yaktulun, na mimi naogopa kwamba wataniua. Sasa nitendaje mimi wakati tayari wameniwekea kisasi cha kuniua? Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, na ndugu yangu Harun yeye ni fasaha zaidi wa lugha, fasaha zaidi wa ulimi kuliko mimi. Ameleta kwa ismu tafdhil. Na ni kweli Haruna alikuwa ni fasihi ukilinganisha na Musa. Kuna mengi yamezungumzwa kuhusu utata wa Musa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Aliomba katika surati Taha namna ambavyo alivyoambiwa ende kwa Firauna, alitoa maombi kwa Allah, Rabbi shrah li sadri, ewe Allah nifungulie mimi, nikujulie mimi kifua changu, wayassir li amri, na unirahisishie mambo yangu, wahlul uqdatan min lisani, na uniondolee utata ule katika ulimi wangu. Maana yasemekana alikuwa akizungumza, ilikuwa maneno mengine hayafahamiki vizuri kutokana na utata uliokuwa kwenye ulimi wake. Baadhi ya mufasirina wanasema alikula kaa la moto katika nyumba ya Firauna. Alishika kala moto akalila, likaathiri mfumo wake wa uzungumzaji kwenye ulimi. Kwa hiyo akawa amekuwa vile, anapozungumza mengine anatoka, mengine hayafahamiki vizuri. Na hii ikawa ni sifa mbaya wale al-aqbatu wanampakizia nayo, kwamba wewe mtu mwenyewe hata ukizungumza ueleweki, wewe wajasema sijui umepewa utume na Mwenyezi Mungu, wewe nani atakupa utume mtu maneno yako yenyewe hayatoki, wala yakadu yubin, wala haeleweki anapozungumza. Ndipo alipomwambia rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, naomba Allah kwa tatizo hili nilokuwa nalo, basi nifanyie Haruna awe ni msaidizi wangu katika hiyo kazi utakayonipa, kwenda kwa huyu jabaruti fil alam, jitu lilokuwa na ukatili katika dunia. Naomba uniwekee msaidizi ambaye huenda yeye maneno yake yakafahamika vizuri. Na hapa pia twajifunza kwamba kila utakavyokuwa, lakini mwanadamu una mapungufu, na mzuri ni yule anayejua mapungufu yake. Hakuna anaozaliwa ajua kila kitu au aliokuwa kamilifu katika kila nyanja. Tumeelewana eh? Ndio maana sasa hivi ambao huyu amespecialist kwenye jambo hili, huyu ni mtaalam kwenye jambo hili, huyu ni mtaalam kwenye jambo hili. Maana yake hakuna yule ambaye ni mtaalamu wa mambo yote. Tumeelewana? Waweza ukawa na elimu ukawa kufikisha uwezi, waweza ukawatumia yule ambaye aweza kufikisha, kaenda sehemu dawa kwa sababu bwana wewe, kwa sababu zangu ni fasaha, hem twende sehemu fulani tufikishe dawa. Hivyo ndio dawa inakwenda, lakini sio kila kitu mtu unakuwa ni wewe, hata sehemu ambazo unapaya. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, na ndugu yangu Haruna yeye ni fasaha zaidi kuliko mimi katika mazungumzo na katika ulimi. Fa arsilhu ma'iya rid'an, basi na kuomba Allah, alfa'u fa'ul fasiha, fa arsilhu ma'iya rid'an, basi na kuomba ewe Allah mtume pamoja nami awe msaidizi wangu. Yusaddiquni, apate kunisadikisha. Inni akhafu an yukadhibun, mimi naogopa kwamba watanikadhibisha au watu. Fa arsilhu ma'iya rid'an yusaddiquni, naomba umtume pamoja nami kunisaidia ili apate kunisadikisha. Inni akhafu an yukadhibun, mimi naogopa kwamba watanikadhibisha, kwamba wewe si muongo wewe. Pamoja ya yote aliyoyasema Musa hayo kwa Allah, kama alivyoyajua, alivyoenda kwa Firauna, Firauna alimwambia aje? Alam nurabbika fina walida. Tumeelewana eh? Hatukukulea wewe ukiwa kijitoto kidogo na ukakaa mikononi mwetu miaka mingi tu, wa fa'alta fi'lata kallati fa'alta, na ukafanya yale uliyoyafanya kwetu sisi kutuulia ndugu yetu, si ni wewe? Yale yale aliyoogopa Musa ndiyo yale yale aliyokwenda yafanya Firauna na watu wake, kumkadhibisha kwamba haiwezekani Musa akawa ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Qala sanashuddu adaka, Allah anamwambia sanashuddu adudaka bi akhika, tutakuongezea msaada mikono yako bi akhika, kupitia ndugu yako. Adud katika lugha ya Kiarabu ni msuli huu. Mwahitaji huu. Waswahili wanaita panya nini sijui huyu. Eh? Ah, sio msuli. Wana jina lao Waswahili wanahitaji fukuza panya, fupa panya. Ah, watu wa Kigoma wana taabu hawa. Lakini Waswahili wanaita hivyo hivyo, sijui fukuza panya, sijui fupa panya, ala kule hali. Kwa hiyo Allah anasema tutakuongeza, kwa sababu nguvu za mikono zinajengwa na hapa. Ndio maana ukiona mtu yule mbebaji vyuma akiwa hapa, basi kila mtu aogopa, maana ajua akikupiga ngumi yaweza akakutoboa au ikakugeuza chogo ikawa pua na pua ikawa chogo, kwa sababu huu msuli hapa. Kwa hiyo Allah anamwambia Musa, sanashuddu adhudaka biakhika, tutakuongezea nguvu mikono yako biakhika, kwa ndugu yako, wanaj'alu lakuma, na tutawafanyeni nyinyi sultanan, madaraka, fala yasiluna ilaikuma, na hao maadui zenu hawatowafikieni katu mlipo, hawatowafikieni. Sanashuddu adhudaka biakhika, tutaiongezea nguvu mikono yako kwa ndugu yako, Wanaj'alu lakuma sultanan, na tutawafanyia madaraka na mamlaka. Fala yasiluna ilaikuma, na maadui zenu hawatuwafikieni popote mlipo. Biayatina, kupitia aya zetu na miujiza yetu. Antuma, nyinyi, wamanittaba'akum alghalibuna, na wale watakaowafuata nyote mtashinda kupitia muujiza wetu. Baadhi ya mufassirina wamesema katika moja ya balaghatul Qur'ani katika aya hii ni neno hili biayatina, liko katikati ya maneno mazito mawili. Biayatina limetanguliwa na nini? Fala yasiluna ilaikuma biayatina, hawatuwafikieni pale mlipo kupitia aya zetu tulizowapa na ishara zetu, au biayatina antuma wa manitabakuma alghalibun, kwamba kupitia miujiza yetu na aya zetu nyinyi pamoja na wale wanaowafuateni nyote mtakuwa ni wenye kushinda. Tumeelewana eh? Nusratullah ala anbiyaihi wa rusuli. Allah tabaraka wa taala mitume wake hawashindwi, hawashindwi wanapoingia katika vita. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al ashhad. Kashaika ahadi kwamba tutawanusuru mitume wetu na wale walioamini hapa duniani na siku ya Kiyama. Ukishaiamini ukafuata yale mitume waliofundisha, basi nusratullahi unayo fi dunya wal akhirah. Naam. Antuma wa man ittaba'akuma alghalibun, ay alaqibatu lakuma wa liatba'ikuma fi dunya wal akhirah, ushindi ni wenu nyinyi na wafuasi wenu duniani na akhira. Wa antum laghalibuna ala alqaumi almujrimin, na nyinyi mtashinda kuwashinda wale watu waovu, kama alivyosema Allah katika baadhi ya aya, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah tayari alishapanga kwamba nitashinda mimi na mitume wangu, na hakika Allah yeye ni mwenye nguvu na hashindwi. Kwa hiyo wakawa tayari wameshaandaliwa na Allah tabaraka. Hapa tunajifunza pia mtu kuwa na maandalizi kama tulivyosema. Unapoenda kufanya jambo basi kuwa na maandalizi nalo. Kama kwahitajika ubebe panga, beba panga. Kama kwahitajika ubebe jembe, beba jembe. So ukifika huko shamba sasa ndo wasema jamani, hakuna mwenye jembe la hakiba hapa. Wewe ulikuwa huja shamba. Tizama Allah tabaraka wa taala anamwandaa mtume wake na anampa silaha zote za kwenda kupambana kule. Sasa anamwambia haya, nenda, ushachukua sababu, sasa iliyobakia ni kazi ya Allah tabaraka wa taala huko unakokwenda. Allah anasema falamma jaahum Musa biayatina bayinatin, pindi alipofika Musa kwa miujiza yetu iliyokuwa wazi. Alipofika Musa kwa Firauna biayatina, kwa aya zetu na miujiza yetu, bayinatin, zilizokuwa wazi. Irabu ya bayinati nani atatuiribia hapa? Tunairibu nini bayinatin? Halu mansub wa alamatu nasbihi alkasra niyabatan anil fatha li'annahu jama'u muannath salim. Ahsanti. Falamma jaahum Musa biayatina bayinatin, pindi alipofika Musa na ishara zetu na miujiza yetu hali ya kuwa iko wazi, qalu, wakasema, ma hadha, hili si lolote si chochote, illa sihrun muftara, isipokuwa huu ni uchawi ambao umetengenezwa, uchawi ambao umezushwa. Wama sami'na bihadha, Na wala hatujaposikia hili fi abaina alawwalin, kwa wazazi wetu na baba zetu waliotangulia mwanzo, hatujasikia hili. Kwa sababu Musa alivyofika, kama ilivyokuja katika surati Shuara na nyinginezo, alivyofika pale kwa Firauna, Firauna wakati huo naye amewaalika wachawi mbalimbali ili wajeshindane na Musa na kuwaahidi wachawi wale kwamba wakishinda watapata nafasi za juu kwenye mamlaka yake, bali wao watakuwa na zawadi kubwa kubwa. Siku iliyofika ya mauid, Musa akashindana na wachawi wale, na fimbo yake ile ikageuka joka likameza zile nyoka za wale nini. Lakini kwenye sura hii Allah anazungumzia mkutano wa kwanza wa Firauna na Musa kabla hajawaita wale wachawi. Kwanza alikutana naye Musa na Firauna wao wenyewe kwanza kupeana advertise ya yale kila mmoja aliyokuwa nayo. Ndio haya anasema, qalu ma hadha, wakasema hili si lolote si chochote illa sihrun muftara, isipokuwa huu ni uchawi uliotengenezwa na kuzushwa. Wama sami'na bihadha, na wala sisi hatujaposikia haya, fi abaina alawwalin, kwa baba zetu wa mwanzo waliotangulia. Waqala Musa, na akasema Musa kuambia, rabbi a'lamu, tumeelewana eh? Rabbi a'lamu biman jaa bilhuda, Mola wangu mlezi anajua zaidi, biman jaa bilhuda, kwa ambaye ameleta uongofu au amekuja kwa uongofu, min indihi, kutoka kwake, wa man takunu lahu aqibatu dari, na vile vile anamjua yule ambaye atakuwa na mwisho mwema wa makazi. Allah anamjua. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika si jinginelo hatofaulu au hawatofaulu madhalim. Hapa kuna wakfatu yasira, tujifunza pia. Angalia majibu aliyoyapata Musa kwa Firauna, alafu uoanishe na majibu ya Musa alivyomjibu Firauna. Allah anasema falamma jaa Musa biayatina bayinatin qalu ma hadha illa sihrun muftara. Hili ni tusi kwanza. Mtu umekuja na jambo lako alafu akwambia huu ni urongo. Muujiza kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lakini Firauna anamtukana muujiza ule, anamwambia sihrun muftara, huu ni uchawi tu kama uchawi mwingine uliotengenezwa. Wama samina bihadha fi abaina alawwalin, hatujawahi kuona wala kusikia haya kwa wazazi wetu. Tumeishi muda mrefu na wazazi wetu na wazazi wetu wameishi na wazazi wao, lakini hakuna lilotokea hili. Hii ni kashfa kubwa kwa kile ambacho alikibeba Musa kutoka kwa Mola wake kwenda kumpelekea Firauna ili kumtambulisha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Lakini angalia Musa, majibu yake hayakuwa katika kumtweza Firauna. Wakala, akasema ala lutfi. Na hapa Musa ilikuwa anatekeleza ile kauli ya Allah, idhhaba ila firauna faqula lahu qawlan layyina, nendeni kwa Firauna na mkifika mkamwambie maneno yaliyokuwa mepesi, maneno yasiyokuwa na kashfa. Angalia, Musa ni nabiyullah, Firauna ni jabaruti alalam almuftari biluluhiyya warububiyya fil alam. Huyu ndio kiumbe aliovuka mipaka kushinda wote katika ulimwengu huu, kwa sababu alifikia kusema ana rabbukumul a'la. Lakini Allah anamwambia Musa, nendeni kwa huyo kigego namba moja duniani, mkifika faqula lahu qawlan layyina, mkifika mumwambie maneno ya laini, sio maneno ya kumtukana wala ya kumkashifu. Hapa tunapata faida moja. Leo mtu aweza akamuona mwenziwe yuko kwenye Kwenye njia sio sahihi kwa mtazamo wake, lakini hatotumia uslubu mzuri wa kumfikishia dawa. Huyo anamfikishia kwanza ni Muislamu mwenziwe, hilo la kwanza. La pili ni msomi mwenziwe, na yeye pia amemaliza umri wake mkubwa au mwingi katika kuisoma dini. Tumeelewana? Na yaweza ikawa pia amezidiwa na huyo kiumri, ana kila sababu ya kumheshimu na kumfikishia kwa njia nzuri. Lakini mtu anatumia uslubu wa ususuavu na wa matusi na fedheha na kebei kufikisha dawa. Je, huyu unamfikishia kashafikia hata nusu ya Firauna alioambiwa na Allah Musa kwamba faqula lahu qawlan layyina? Huyo pamoja amefikia daraja ya kudai uungu, lakini mkifika msimtukanie miungu yake wala msimkashifu, mwelezeni kwa njia nzuri. Na ushahidi mmoja ni hapa, Musa anaambiwa muujiza aliokuja nao ni uzushi, kautunga tu, hasio chochote. Lakini Musa anasemaje? Rabbi a'lamu biman jaa bilhuda min indihi, Mola wangu mimi ndiyo anojua zaidi kumjua yule ambaye amekuja na uongofu kutoka kwake. Yani kana kwamba yeye na Firauna wamejiweka kwenye martaba moja, kwamba katika hiki tunachojadili Allah ndiyo anojua nani yuko kwenye usawa. Tumeelewana? Sio kwamba Musa hajui kwamba Firauna yuko kwenye batili, lakini anatumia njia nzuri, kwa sababu uslubu mzuri. Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Haya pia aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usijadiliane na watu wa kitabu isipokuwa kwa njia nzuri. Kwa njia nzuri. Njia nzuri, unapomfikishia mtu dawa kwa njia nzuri, wallahi inamwathiri. Inamwathiri. Bwana, ndugu yangu, kweli sote sisi twajenga nyumba moja. Wewe juhudi zako unazozifanya ni kuelimisha watu, na mimi juhudi zangu ninazozifanya ni kuelimisha watu, lakini ndugu yangu bwana, naona kama njia unayoitumia sio sahihi. Tumeelewana eh? Wallahi ina athari kubwa katika mioyo, kwa sababu mara nyingi hakuna katika mwanadamu anaopenda kukosewa adabu tena hadharani, hakuna. Yaweza ikawa ni kweli yuko kwenye makosa, lakini kwa njia uliyoitumia ya kumfedhehesha na kumtukana, basi asifuate ile haki ambayo wewe waiona ni haki. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anamsimulia Musa hapa kwamba anamwambia Musa, Rabbi a'lamu, Mola wangu mlezi anajua zaidi, biman jaa bilhuda, kwa yule ambaye amekuja na uongofu, min indihi, kutoka kwake, wa man takunu lahu aqibatu dari, na yule ambaye atakuwa na mwisho mzuri wa makazi, innahu la yuflihu dhalimun, na hakika si jinginelo madhalimu hawatofaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waqala Firaunu, na akasema Firaun, ya ayuha almalau, enyi wakuu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Baada ya kuona jidali ile ameshindwa Firauna, maana hana hoja, akageukia wakuu wenziwe akamwambia, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijapowajulieni nyinyi kwamba mna Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Ma alimtu lakum, sijajua kwenu nyinyi, min ilahin ghairihi, min ilahi ghairi, kwamba mna Mungu nisiyekuwa mimi. Sijajua hilo, Mungu mwingine yoyote. Nachojua mimi Mungu wenu ni mimi tu. Maana yake kana kwamba atakavuruge ile target aliyosimamia nayo Musa. Tumeelewana eh? Mimi ndio Mungu wenu, haya anayosema huyu jamaa achaneni nayo. Fa auqil li ya Hamanu ala tini, basi niwashie moto wewe Hamani katika huu udongo. Faj'al li sarha, na nitengenezee mnara. La'alli attali'u ila ilahi Musa, Nataraji nimchungulie na nipande kumchungulia Mungu wa Musa. Wa inni la adhunnuhu minal kadhibin, na mimi nina yakini kwamba yeye ni miongoni mwa warongo. Hakuna Mungu huko mbinguni anakosema kwamba amemtuma kuja katika ulimwengu na kutangaza. Mimi nina yakini kwamba huyu ni katika waongo. Waqala Firaunu ya ayuha almala, akasema Firauna kuwaambia watu wake, enyi wakuu, ma alimtu lakum, mimi sijapojua kwenu nyinyi, min ilahin ghairi, kuwa mna Mungu usiokuwa mimi. Fa auqid li ya Hamanu, basi niwashie moto ya Hamani, ala tini, katika udongo. Faj'al li sarha, alafu nitengenezee mnara, jengo refu kwenda juu, ili nidande nidande mpaka nifike katika makazi ya Mungu wake Musa. La'alli attali'u ila ilahi Musa, nataraji mimi nipande kumchungulia Mungu wake Musa. Wa inni la adhunnuhu min alkadhibina, mimi nadhani na kupata yakini kwamba ni katika warongo. Lakini Haman hakuutengeneza mnara huo. Pamoja walikuwa na utaalamu wa kutengeneza majengo marefu refu kama maparamidi haya ambayo mpaka leo watu wanakwenda kufanya utalii Misri. Historia inaonyesha kwamba ilijengwa na Firauna kipindi hicho, wallahu aalam. Tumeelewana? Ni majengo ambayo ni marefu kwenda juu, lakini wasingeweza kujenga kwenda mpaka huko juu, wangeenda mpaka wapi? Lakini yeye mwenyewe pia alikuwa na yakini kwamba hawezi kujenga kwenda huko juu kabisa, lakini alitaka kuonyesha kwamba na yeye ana mamlaka, anaweza kuamrisha mtu na likafanywa jambo. Pamoja alimwamrisha Haman, lakini Haman hakujenga mnara huo wa kwenda huko mbinguni kama alivyotaka. Allah anasema wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi, walifanya kibri yeye na jeshi lake katika ardhi, bighairi alhaqi, pasi na haki. Tumeelewana eh? Walifanya kibri katika ardhi bighairi alhaqi, pasi na haki. Wadhannu annahum ilaina la yurjaun, na walidhani ya kwamba kwetu sisi hawatorejeshwa. Maana yote walioyafanya kana kwamba walihisi watabakia milele katika dunia. Wadhannu annahum ilaina la yurjaun, na walidhani ya kwamba kwetu sisi hawatorejeshwa, lakini Allah tabaraka wa taala aliwarejesha tena kwa njia iliyokuwa na fedhea kubwa. Allah anasema fa akhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi fanzur kaifa kana aqibatu dhalimin, asema tuliwakamata yeye na jeshi lake, fanabadhnahum fil yammi, na tukawaingiza na kuwatupa katika bahari. Fandhur kaifa kana aqibatu dhalimin, basi angalia kwa mazingatio jinsi ilivyokuwa mwisho mbaya wa madhalimu. Fa akhadhnahu, tukawakamata yeye, wa junudahu, na jeshi lake, fanabadhnahum fil yammi, na tukawatupa katika bahari. Fandhur, angalia kwa mazingatio, kaifa kana aqibatu adh-dhalimin, jinsi mwisho ulivyokuwa wa madhalim. Musa wakati anakimbia kutoka katika mikono ya Firauna, alipokwenda kwenye ukingo wa bahari, jeshi la Firauna likawa linakuja na watu wa Musa hawana kwa kukimbilia. Allah tabaraka wa taala anasema falamma taraa aljamuan qala ashabu Musa inna lamudrakun. Wale majeshi yalipoangalizana, lile la Firauna linaona jeshi la Musa na jeshi la Musa linaona jeshi la Firauna. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, watu wa Musa wakasema Tayari tumeshakamatwa sisi. Lakini kwa kuwa Musa alikuwa tayari ana mafunzo ya tauhidi, lakini tayari aliambiwa na Allah, innaka minal aminin, kwamba wewe ni katika wale watakaobakia salama, wewe ni mwenye kupata amani siku zote. Yeye Musa alisema qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Musa kwa sababu alishatulizwa na Allah kule kwenye mlima, alipoambiwa wewe ni katika waliokuwa salama, aliwaambia watu wake haiwezekani, ninaye Mola ambaye atanipa njia hapa hapa. Yeye ndo alionitoa Misri akaleta hapa baharini ufukweni. Kwa hiyo yeye ndo atatutafutia njia ya kwenda. Sikutoka mwenyewe kule, yeye ndo alioniambia nje huku. Sasa itakuwaje hapa niwe na hofu kwamba eti kuna bahari mbele, nyuma kuna adui, nikate tamaa? Inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi naye Mola ambaye atanipa njia ya kuondoka. Kwa hiyo Allah anasema tuliwakamata yeye na jeshi lake na tukawatupa katika bahari. Baada ya kuipiga bahari ile fimbo, bahari ikatawanyika, ikawa huku maji yamesimama kama barafu na huku maji yamesimama kama barafu. Musa akapita na jeshi lake mpaka kufika katikati, atakapige fimbo, Allah anaambia waturkil bahra rahwan, iachie bahari bakie hivyo hivyo wazi, iachie bahari bakie wazi, tumeweka ni mtego huu, kuna mtu ataingia hapo. Musa akaacha kuipiga, akaendelea mpaka akatoka. Firauna alipofika kwenye ukingo hapa, wenzio wanamwambia mzee usiingie, madamu kashafika kule mbali, achana naye. Amwambia kijana hana adabu yule, taka nimuonyeshe. Kijana hana adabu, nitaka nimuonyeshe, tuingieni. Mzee amwambia mzee mtego huo, asema tuingie. Watu wakaingia, bahari imesimama maji. Fakana kullu firqin katawdi alazim, Allah anasema ikawa kila pembe au pande ni kama mlima maji yalivyosimama. Huko kwingine maji yaendelea kama kawaida, lakini hapa alipopita Musa maji yameganda kama mlima hivi. Alafu pale katikati hapana tope, Allah amepakausha. Musa akaona mtoto apita yule nilomlea mwenyewe, mimi mzee ambaye ni Mungu nashindwaje kupita, tuingieni. Akaingia. Aingia tu Musa naye afika ukingoni, yeye yuko katikati ya bahari. Allah anaifunga nyuma, aifunga na mbele kule. Firauna ikawa kifo chake kimetoka na hapa, na ndipo hapo alipoleta shahada. Tumeelewana eh? Lakini shahada ambayo tayari ameshafika katika kipindi ambacho haikubaliwi tena shahada wala imani ya mtu, maana tayari roho iko kwenye mikono ya Allah inatolewa, haiwezi tena kukubaliwa imani ya mtu. Lam takun amanat min qabl, ambayo nafsi hiyo haijaamini hapo mwanzo kabla ya tukio. Fanzur kaifa kana aqibatu dhalimin, basi angalia kwa mazingatio jinsi mwisho mbaya ulivyokuwa wa wale madhalim. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari, na tuliwafanya sisi kuwa ni viongozi. Yad'una ila an-nari, wakilingania watu kwenda katika moto. Aimma jamu imam, ju'ila al-imamu liutamma bihi, fa idha qala Allahu akbar faqulu Allahu akbar fi al-ihram, wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu, fa idha qala Allahu akbar wa antum taquluna Allahu akbar, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba imamu amewekwa kwa ajili ya kufuatwa. Kwa hiyo kuna imamu alkhairi wa imamu ashari. Maimamu wanaotuongoza kwenye swala ni maimamu wa kheri. Viongozi wetu wanaotuongoza ni maimamu wa kheri kwenye mambo ya kheri. Lakini wako na maimamu pia, lakini maimamu wa shari. Mmojawapo alikuwa katika maimamu wa shari ni nani? Firauna. Yaqdumu qaumahu yawma alqiyama, atawaongoza watu wake siku ya kiyama kuingia motoni. Kwa Kwa hiyo imamu wa shari ndio atakaowaongoza wafuasi wake kuingia motoni, kama maimamu wa kheri akiwepo imamu wetu mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakavyoongoza kundi lake la watu wa kheri kuingia wapi? Peponi. Mwenyezi Mungu atujalie kuingia peponi na imamu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja'alnahum a'immatan, na tuliwafanya hao kuwa ni viongozi, yaduuna ila nari, waita watu katika moto. Wa yaumal qiyamati la yunsarun, na siku ya kiyama hawatonusuriwa, hawatopewa nusura, hawatopata nusura kabisa siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu awalani uko waliko. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'na, Allah anasema na tukawafuatizisha katika maisha haya ya dunia, tukawafuatizisha laana baada ya laana. Leo anaposema Firauna watu laanatullah, tumeelewana. Haman laanatullah, tumeelewana, na wengineo ambao wamekufa katika njia mbaya ambazo walikuwa wakikizana na dini ya Allah tabaraka wa taala. Na wanazuoni wanasema kama mtu hajakufa hafai kupewa laana, tumeelewana eh? Hata awe vipi, kama hajakufa hafai kupewa laana, mpaka labda awe amekufa katika ukafiri ndio mweza kusema laanatullah. Tumeelewana? Maana yake nini? Maana bado watu wako, mtu anapokuwa yuko hai yuko kwenye mashiatillah. Ni wangapi waliokuwa ni wagumu wa mioyo, lakini mwisho wa umri wao waliingia katika dini na wakawa watu wema. Mmoja wapo alikuwa nani? Umar bin Khattab. Umar bin Khattab alikuwa na akipiga kitisha Waislamu, lakini baadaye aliingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo mtu anapokufa katika ukafiri ndio laana inamthibitikia, lakini kabla ya hapo bado yuko kwenye mashiatillah, wallahu aalam. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'na, na tukawafuatizisha laana katika maisha haya ya dunia. Wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin, na siku ya kiyama hao watakuwa miongoni mwa wale waliofedheheshwa, wale ambao wamefedheheshwa, nyuso zao zimekuwa mbaya, hawapendezi, kama anavyosema yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ya kiyama kuna nyuso zitapendeza na kuna nyuso zitatisha. Kwa hiyo hao minal maqbuhin watakuwa na nyuso za kutisha. Tumeelewana eh? Kwa sababu gani watakuwa wamewekwa mbali na rehma za Allah tabaraka wa taala? Wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin, na siku ya kiyama wao watakuwa wako mbali na rehma za Allah, kwa sababu hata viwiliwili vyao vitakuwa vimewekwa katika sura mbaya ambayo haivutii. Tumwombe Allah tabaraka wa taala, kwa sababu bado mtiririko huu wa kisa cha Nabiiullah Musa kinaendelea. Tustopu hapa. Tumwombe Allah tabaraka wa taala ayathibitishe haya ya kheri tuliofundishana katika mizani zetu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atufungulie katika ilmu, ajalie ilmu zetu ziwe na baraka na kheri, na ajalie wale ambao wanayasikia tunayoyasema yawe nayo ni katika kuwaongoza wao katika kheri na kushikamana na njia ya haki. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, maswali.